Na mimi hayo sikujua sana. Kwa hiyo wapendwa, niwaambie kwa nini tunakuja tunakaa siku nyingi. Tunakaa kwa sababu tunataka Mungu ashughulike na maisha yetu na mioyo yetu, na tunaomba muikubali na ninyi hiyo, na muone kwamba ni fursa. Hawa ndugu wanakaa hapa, ninaweza nikapata muda hata mmoja nikaongea naye aniambie, jamani, hebu mniambie, hata mimi moyo wangu natamani jambo jipya, nataka jambo jipya. Je, nimeshafika? Wewe mwenyewe hujafika, na wale wanakuja hapo hutaki kufungua moyo wako. Utafungulia mtu mmoja, ndugu yetu Mpule tu, na yeye hata ukimkaribisha ni kumwekea ugali tu hapo. Na wapendwa, unajua wakati mwingine tunapoteza muda. Mjue hivi, mimi nyumbani kwangu ninaweza nikala, hata kama si vizuri kama wewe, naweza nikala. Nikija kwako, lengo langu sio kula, na usiwe tu mtu wa kukimbizana kama Mariamu sijui na Martha. Alikuwa ni Mariamu.
Martha.
Martha. Usiwe tu kama Martha. Wewe unataka tu niletee huku mnono yuko hapo, mpaka ninashindwa nianzie wapi niongee na wewe. Nashindwa, maana sasa muda sasa wa kupiga hivi kwanza, sasa muda haupo. Na nimekuja hapa nimekaa, nataka nikae tu saa 1:30. Wewe umetumia dakika 45 kutengeneza saa 1, imebaki nusu saa. Niitumie kula, nitaongea nini? Ngoja kushukuru Mungu tu. Njoni sebuleni sasa tushukuru Mungu. Nashukuru Mungu, naenda. Mimi nimefaidi tumbo langu, roho yako haijafaidi kitu. Na mengine ni kama msisimko tu. Mimi ninajua unaweza ukanipikia vizuri tu, ninajua ukitaka mimi nile unaweza ukachukua kilo 1 ya nyama ukasema, mchungaji, nimekuletea hii, kula na familia. Ukija kwangu ongea ya rohoni nisikie, nyama nitakuletea kesho. Alafu kweli unampelekea, anakula nyumbani, lakini akija kwako anakupa cha rohoni.
Amen.
So wewe ukiona watumishi wamekuja hata kusalimia, hakuna shida, unang'ang'ana, nunua soda, hela zenyewe zimekaza, unang'ang'ana. Sasa ni nini? Si waachane na mambo ya soda hayo. Kaa hapo, sikiliza maneno ya Mungu, faidi rohoni.
Amen.
Unakuwa too emotional, watu wa msisimko. Yaani kama hatujui, unajua shida tulio nayo, hatujui wakati tulio nao. Kwa sababu ufunuo, kwanza wapendwa, niwaambie, tumeelewa kidogo sana kwenye ufunuo. Hicho tulicho nacho ni kidogo sana, kwa sababu mpaka ifike mahala ambapo mtu kanisani atakuwa na nidhamu ya Mungu ndani kiasi ambacho hata thubutu kunyosha kidole kwa jambo lolote lisilompendeza Mungu, hata thubutu. So wakuta watu wameshajua. Mpaka majuzi nikasema, Nikaangalia kijana mmoja pale kanisani, kulikuwa na harusi. Nikamwangalia aliyokuwa anacheza. Alafu nikasema, nimegundua kuna watu humu wanavuta bangi. Nimegundua Wamo watu wanavuta bangi. Hizi ni bangi jamani, hizi zenyewe hizi ni bangi. Unajua kuna watu wengine wanavuta bangi kabisa. Kama mtu havuti bangi, anaweza akatoka kule kwa makahaba akaja akatafuta wasichana kanisani huko. Sio bangi ni nini wapendwa? Si ni bangi? Ni bangi. Bangi. Huwezi kuleta hapo. Ina maana tunachokijua ni kidogo sana, yaani hakiwezi hata kuwa na uwezo wa kuondolea tamaa ulizo nazo. Ni kidogo sana unachokijua, ni kidogo mno. Alafu nasema ninajua injili ya ufunuo wa msalaba. Uliijua wapi? Uliifahamu saa ngapi? Unajua ufunuo? Ufunuo ni maisha. Injili hii ni maisha. Hapa tunasema sio mahubiri, ni maisha. Wewe unaishi nini? Mbona unaishi tofauti na Biblia? Huwezi kusema unajua ufunuo wa msalaba na maisha ya binafsi hayako wazi. Sisi hatusemi utakuwa malaika, mbona usemi udhaifu wako? Unasumbua watu wengine tu. Nataka niwaambie wapendwa, kile tulichokifahamu ni kidogo sana, na Mungu ana mengi kwa mengi kwa mengi, maana anataka kutengeneza wapendwa kanisa ambalo halitakuwa na kunyanzi wala doa wala maua wala shutuma yoyote. Kanisa ambalo atafika mbele za Baba wa mbinguni aseme, Baba, nililifia, niliwafia hao. Mungu Baba, kama ndivyo itakuwa sielewi, ainuke kwenye kiti aketi aseme, ingieni ninyi, ingieni ninyi, ingieni, maana ninyi ni safi, hakuna kitu cha kuchunguza kwenu. Ingia kwenye ufalme. Leo unakaa hapo unafikiri injili itahubiriwa miaka. Kwanza nataka kuambia matukio kwa kanuni ya dunia inavyoenda. Ngoja nimalizie kwa kusema kwa kanuni ya dunia ya kawaida. Wapendwa, ninyi mmesoma, mimi sikusoma sana, lakini kuna mambo nayajua. Kwa kanuni ya dunia ile trend, ule mzunguko wa matatizo unaoendelea katika dunia nzima, yani katika sio tu kwa dunia hii, katika nature, yani yote. Yani tuseme, unajua tunaposema dunia wengine wanaona tu aka ka dunia ketu, lakini kuna na masayari mengine, kuna na manyota mengine mengi sana. Kwenye wazungu wanasema nature, kwenye hali yote ya maumbile ya kimungu. Mnisikilize vizuri, msije mkanisoma vibaya, mkanitafsiria vibaya huko mnendako. Kwenye mfumo wote wa dunia kuna mambo yanatokea kama matone ya mvua. Yaani kama lilikuwa linagonga mara moja kwa sekunde 3, baadaye linaanza kugonga mara moja kwa sekunde 2.5, baadaye linagonga mara moja kwa sekunde 2, baadaye linagonga mara moja kwa sekunde 1.5, baadaye linagonga mara moja kwa sekunde 1, baadaye linagonga kwa nusu sekunde, baadaye kwa robo sekunde, baadaye kwa, yaani ni hivi, matukio ya dunia tangu kuumbwa yanaendaga, yalikuwa taratibu. Mba inanyamaza, mba inanyamaza, mba hadi tunavyokaribia inaenda mba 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 mba, na kadiri yanavyokaribia Yanaongeza speed. Yaani, hebu niwaulize nyinyi mliokimbiza baiskeli. Ukikimbia na baiskeli kwenye mteremko, mteremko ambao hakuna mlima, baadaye inaanza kwenda speed, baadaye unaiachia, baadaye yenyewe haipunguzi, inaongeza tena, inaongeza zaidi, inaongeza zaidi, mpaka unababaika. Yaani wewe ulifikiri itaenda taratibu, lakini kwa sababu ile slope, ule mteremko haujafikia mwisho, baadaye itakuwa spidi kuliko gari. Na ndivyo kanuni ya matukio ya duniani. Haya matukio ya kwenye Biblia haya mwanzoni yalitokea kwa mbali sana. Kadiri tunavyokaribia yanaongeza spidi. Ndio maana Biblia inasema hivi kwamba mwanzapo kuyaona hayo, kizazi hicho hakitaisha mpaka yote yatimie. Yaani ni kama ameyafanya yatukie haraka sana. Na nawaambia wapendwa, mtaona mabadiliko ya haraka haraka zaidi kadri tunavyoenda, yatawababaisha mpaka mtashangaa, mpaka mtajiuliza, ni mimi ninaishi au ninaota? Kama mlikuwa mnaona matukio ya njaa baada ya miaka 5, baadaye ilikuwaga 10, ikabadilisha 5, baadaye 4, baadaye 3, baadaye itaanza kwa kila mwaka, kila mwaka mtasikia njaa, kila mwaka, baadaye kila mwezi, kila mwezi, baadaye kila siku, baadaye kila siku, baadaye kila saa una njaa, kila saa unatamani kula tu. Inawaambia, yaani spidi inayoenda. Kwa nini haya yanatokea hivi? Kwa sababu dunia yote inataka iwe chini ya mamlaka ya kushindwa. Kila moyo ushindwe. Yani wewe unayejikazakaza, yani lengo la shetani na dunia na kanuni ya ulimwengu, ufike mahala kila mtu, kila goti lipigwe kwenye uasi. Fanyeni utafiti, mtaona. Ulizieni, someni hata mambo ya kawaida, mtagundua yale ambayo hayakujulikana yalikuwa yanaenda. Hilo tuliwahi kuliona baba yetu akiwa kijana mpaka akafa, tukaja tukaliona baadaye. Mtashangaa mnayaona mara 10 kwa mwaka mmoja, kwa sababu dunia inaenda kujiunguza yenyewe. Na injili tumepewa, tumebeba injili. Mimi siwezi kuambia wale wa evangeliko waende kufanya chochote, maana nawajua, wala hawa walokole hawa niliowaacha, kwa sababu hata walokole ni yale yale tu ambayo tunafikiri ni makanisa, mengine sio makanisa. Hicho sio kitu kigeni, lazima macho yaone. Kama huwezi kuona, endelea tu kuona kitu, kila kitu ni sawa. Utashangaa sio sawa. Bwana tusaidie sana. Sio kila kitu ni sawa, sio kila kitu ni sawa wapendwa. Msifikiri eti Mungu ni wa huruma tu, atawahurumia tu. Hapana. Waliopotea bila sheria wanapotea hivyo, waliokufa bila sheria watapotea huko huko bila sheria. Mungu hana huruma za kibinadamu wapendwa. Usipoishi kama Mungu anavyotaka. Mungu alichagua Israeli akaifanya mtoto wake, lakini mwishoni ilikuwa wapi? Si baadaye ilipotea. Angalieni maisha yetu wapendwa, na tuiangalie kazi ambayo tumekabidhiwa, haijafika popote. Nchi hii inatafuta msaada. Mpaka tumekaa Dar es Salaam miezi sijui ilikuwa miwili mitatu pale baada ya ule mkutano, Unashindwa uende wapi, uanze na nani? Sababu huku wanataka, huku wanataka, huku wanataka, huku wanataka. Na mwezi wa 8 tena Miki anakuja. Atahubiri. Baadaye tusipokuwa waangalifu, tutakuwa na watu wamesikia msalaba, lakini hawana uwezo wa kufahamu msalaba ni nini. Wataufahamia wapi? Hawa wanapaswa waje hapa, waishi hapa. Mnanielewa wapendwa? Waishi kwako, waishi kwako, waishi kwa muda. Waishi kwako. Waishi kwako. Waone unavyobeba msalaba, unavyoishi na mke wako. Yaani waishi kwako ndugu. Sio waende msalaba ubebeni, waubebe wanaujua wapi? Waone unavyoishi. Lifestyle yako ikoje? Wageuzwe nia zao, wajue kweli haya maneno ni ya kweli. Kama mimi amenibadilisha. Unakuwa bold, unakuwa na nguvu, unakuwa na uwezo wa kusema kila ambacho umekiona moyoni mwako. Hapo mito ya uzima inatoka ndani inawanyweshea wengine. Tusimame wapendwa.